Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo au kuifikia saa hii ya leo. Kuna wengi walitamani kuiona siku hii lakini hakuwezekana. Mtoto wa Mungu, basi kama unaelewa ni kwa neema na fadhili zako, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, bila kuangalia mahali ulipo. Naomba chukua muda kidogo, ungana nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie neno asante, tumwambie neno asante. Karibuni tuungane, tumwambie hakika wewe Mungu unaweza, hakika wewe Mungu mkono wako una nguvu, hakika wewe Mungu unatosha. Tumwambie Mungu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa rehema na neema na fadhili zako zinazodumu. Maana kila mara wewe ni mwaminifu, na sio kila mara tu, maana kila siku na kila wakati wewe ni mwaminifu kwetu. Tukubalie Bwana, ni heri sisi tushuke, wewe uinuliwe, uongezeke nasi tupungue. Maana sio fedha tungeweza utumia, wala sio ujanja tungeweza utumia, wala sio mamlaka, sio cheo tuko nacho tungeweza utumia. Tuione siku ya leo, tuione saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Nikubalie basi muda na saa hii, mimi pamoja na msikilizaji wangu tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu Mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu, maana ili uweze kutupeleleza wewe unaojua mawazo yetu, unajua fikiria zetu Bwana Yesu. Tazama kama tunastahili mbele zako, maana tuweze kuendelea bila kuja mbele zako. Angalia kama tunastahili. Mahala ambapo unaona hatujakamilika, basi uweze utuoshe na ututakasa. Tunaisha ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, tunakanyaga alipochafuka, tunatazama alipochafuka, tunaomba rehema Bwana Yesu, tunakisogelea kijito chako cha utakaso, tunasogelea Bwana, maana bomba lako Bwana Yesu linatiririka damu masaa 24 kwa 24, wala damu yako ikauke. Tunatamani tuoshwe, tufinyange utakavyo, tuutakase, tutatakasika, nasi tutaweza ustahili kusimama mbele zako. Maombi yetu tutaweza kupata kibali Bwana Yesu. Tunahitaji tufue kama vile mfuaji anavyofua nguo na kuhakikisha ngozi inakuwa nyeupe. Uhakikishe kwamba mioyo yetu inakuwa nyeupe, inastahili mbele zako Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu, maana unapotuweka huru tunakuwa huru. Kwa kuwa umetuweka huru, basi tunahitaji kujazwa Roho wako, maana bila Roho wako hatuweze kitu tena. Na ndio maana tukubalie tumkaribishe Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, muratibu, uratibu sala zetu za leo. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu, uweze utufundisha kama umekusudia utufundisha. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, utujaze furaha. Karibu na karama na vipaji, utuleweshe. Karibu Roho Mtakatifu, ukaendee kuwa pamoja nasi muda na saa hii. Karibu Roho wa uponyaji, ukaponye walio wagonjwa, ukawaponye walio wagonjwa wa roho na walio wagonjwa wa mwili. Asante Roho Mtakatifu, asante. Ndiyo Bwana Yesu, niko mahali hapa, maana sio kwa ajili ya utukufu wangu, sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili ya wewe uonekane katika neno lako, ili uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni, jifiche ndani ya moyo wangu, nitumie kama chombo tu. Zungumza na mtoto wako kama umekusudia kuzungumza naye. Na kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu, nami ninaamuru na nyamanza Ibilisi, maana sikia muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ambazo ameweza kutumia ili kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu zimenyang'anywa. Robosi, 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 zimenyang'anywa, zimenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina mfalme, jina Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme, asante King of King, asante mfalme, asante Bwana Yesu. Utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kabla ya kuendelea, ninakumbusha tena, ninaendelea kukumbusha kama ninaandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania. Mtoto wa Mungu, nahitaji maombi yako. Nawashukuru sana wale wanaoendelea kuniombea, wala siwafahamu wala wameona maombi kwenye mtandao, kwenye YouTube, lakini wanaenda kutuombea usiku na mchana. Nasema Mungu akubariki sana, akupe afya, akupe nguvu zaidi katika mwaka huu, ili uende utuombea tena. Nami hakika ninaombea wale wote wanaoniombea tena hawanifahamu pia, na wale ambao wananiombea wananifahamu na wananiambia waziwazi kama wananiombea. Kuna ambao wanajitesa, wanajiachilia, wanaacha mawiki kadhalika bila kula, bila kunywa, wakiomba, wakimtukuza Mwenyezi Mungu, wakituombea, wakiombea huduma. Ni kweli nahitajika, maana Ibilisi afurahie na huduma hii, maana ataniwinda usiku na mchana, lakini kwa maombi yako, maana akikuja usiku atakuta niko kwenye maombi, akikuja mchana atakuta niko kwenye maombi, kwa sababu ya maombi yako. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, wewe ambao unaendelea kutuombea, wewe ambaye unaendelea kuniombea, ubarikiwe sana unaoendelea kuombea watumishi wa Mungu, ubarikiwe sana tena. Nawashukuru pia wale, nawashukuru sana wale wanaotuombea, lakini wakaona kwamba mtumishi anahitaji msaada, anapokwenda anahitaji kunywa maji, anahitaji usafiri, wakajitoa na kuweza kutunga mkono na kutusaidia katika ili tuweze kufanikisha safari zetu. Basi na wenyewe naomba Mungu aende kuwajalia neema, aongezee wanapotoa, awajalie zaidi na zaidi, aongezee, awape neema, atimize ndoto zao. Kila ndoto inaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, Mungu aitimize. Mungu aende kuwabariki, Mungu awape maisha marefu ya kwenda kuifanya kazi yake. Mungu awalinde mnapotoka, mnapoingia. Mungu awabariki, abariki na uzao wa tumbo lenu. Basi ikiwa unahitaji kuniunga mkono, kila mara ninasema usiunge mkono mtu yoyote au mtumishi yoyote bila kuelewa, au kanisa iko safarini ulimwenguni bila kuelewa kazi unayoifanya. Ni heri kwanza uombe, umshirikishe Roho wa Bwana. Roho wa Mungu ni mwaminifu, atakapokusukuma, atakapokuruhusu, atakapokutuma ukafanye kile ambacho anakuelekeza ufanye. Maana katika safari tunaenda sana kwa ajili ya watoto wa yatima na maskini. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo, maana ni ujumbe unaotuletea tena matumaini kwa wewe ambao umekufa moyo mwaka 2023, kwa wewe ambao mwaka umeanza ukikuwa ni mgumu, Umeanza mwaka katika hali ngumu, katika kilio, katika machozi, katika tabu, katika ufukuzwa kazini, katika kukosa ndugu na marafiki, katika kuharibiwa, kuharibu mimba kuharibika, katika kuona hali ngumu, maana mume na mke hakuna uelewano, ni kelele, ni vurugu, ulevi, uasherati na mambo mengine kadhalika. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu wa Israeli, Yesu wa Nazareti angali yupo, ni yule yule. Kuna neno ambayo inakuja hukwambia kwamba haijalishi hata binadamu akijitenga na wewe, haijalishi hata wakikuachilia, wakikutupa, yeye hatakutupa. Hata wazazi wakikutupa, yeye hatakutupa. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya sura 49, nasoma mstari wa 14 hadi wa 16, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wewe Sioni wasema, Mwenyezi Mungu ameniacha, hakika Bwana wangu amenisahau. Lakini Mwenyezi Mungu asema, je, mama aweza kusahau mwanawe anayenyonya, asimuoneye huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana neno la leo kama nimekwisha sema linakuja kutuletea tena matumaini. Wewe ambaye umekufa moyo, maana haujui ufanye namna gani, maana nchi imekuwa ndogo kwako, maana hujui ukimbilie wapi. Umeona imekuwa milima, maondo na milima, maana hujui ufanye namna gani. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anakutazama usiku na mchana, maana amekuweka katika viganja vyake. Maana kuta zako naziona usiku na mchana, maana unapoamuka, maana unapolala, maana unapotembea, maana unapokuwa kazini, mahali popote unapokuwa, hakika Mungu anakuona. Amekuchora katika viganja vyake, maana anakutazama usiku na mchana. Kwa nini? Maana nilichokiweka mikononi mwangu haiwezekane muda uweze kupita bila kukiona. Kila dakika nakiona. Haleluya! Kwa nini tunakata moyo? Kwa nini unaona kwamba dunia imekuangukia? Kwa nini mtoto wa Mungu? Kwa nini kwa dada na mama? Lakini ukuwe imara katika Bwana. Unachokiogopa, walio na namba zangu, waliopokea ujumbe kwa njia ya message au magrupe, walipokea jana, ilisema kwamba nilisimamia neno ya Isaya ya kitabu cha nabii Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tuogope dhambi, maana dhambi ndiyo itasababisha kwamba Mungu asiweze kuniona, Mungu asiweze kukuona. Dhambi ndiyo inatenganisha binadamu na Mungu, binadamu na Mungu. Maana masikio yakakugewa kuwa viziwi, maana macho yakakuwa vipofu, asiweze kutazama, asiweze kusikia. Ni dhambi, maovu. Na ikiwa umesimama imara, haijalishi kunapitia katika majaribio, huku unapita katika magumu, lakini nakuletea habari njema. Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye amemtoa mwanake Yesu Kristo wa Nazareti, akakubali mwanaye akapigiliwa, akapigiliwa, akachomwa mkuki, akapigiliwa msalabani, mwili ukageuka kuwa damu tu, akatemewa mate, akadharauliwa na kila binadamu, akamtoa kwa ajili ya maovu yangu, akamtoa kwa ajili ya maovu yako. Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unakuwa na woga? Kwa nini? Rudia kuwa na matumaini, Rudia kuomba tena, rudia kusimama tena, rudia kushiriki ibada takatifu, rudia kuingia mahali ambapo ulikuwa unaingia katika sababu yako unapoombea, rudia kusimama imara. Mungu wako anaona shida lako. Mungu ukijua tuna Mungu mbinguni, na Mungu hachoke wala hapungukiwe na nguvu. Binadamu atapungukiwa na nguvu, waganga wa kienyeji watapungukiwa na nguvu, na kufa watakufa. Lakini ikiwa umemtegemea Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, usitikisike, usiogope. Yeye aishiwe na nguvu, yeye afe, yeye ni milele, ni Alfa na Omega. Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ametoka damu na maji, yeye ambaye alitoka damu na maji ni Yesu, Bwana wa mabwana, King of King, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa Nazareti. Na leo anasema, maana hata mama anaweza kumtupa mwanaye, asimuonee huruma mwanaye. Na kweli wengi wanawatupa, wanawatupa porini, wanawatupa chuoni, lakini Mungu anasema kwamba, anasema hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Haleluya, haleluya! Kwa nini unakufa moyo? Kwa nini unasema Mungu amekusahau? Kwa nini unaona magonjwa ni wewe, kila kinachokuja ni wewe? Lakini ita Bwana, mwambie Yesu, nahitaji msaada. Maana kwa kumemtegemea, haujategemea mabwana mawili, haujategemea binadamu. Ole kwa yule ambaye anamtegemea Mungu na anategemea mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ni mchawi. Mganga wa kienyeji na yeye ni mchawi, ni mwizi, ni mwizi tena. Maisha yake yataendelea kuharibika. Maana unajivunia umejengea nyumba yako kwenye mizizi. Unajivunia kwamba unatembea na mizizi na mahirizi ndani ya nguo zako. Umeweka mahirizi ndani ya shamba lako. Umeweka mahirizi ndani ya duka lako. Ninasema ole, ole, heri yule ambaye ameweka Yesu wa Nazareti ndani ya moyo wake. Ndiyo kinga, ndiyo mlinzi wake, ndiyo Bwana wa mabwana maisha yake. Ninasema heri huyo ambaye Bwana ndiyo Bwana wake, ndiyo mfalme wake, ndiyo kingo lake, ndiyo mlinzi wake. Ninasema hongera sana, ninasema hongera sana. Haijaisha wewe ni maskini, wewe ni tajiri mkubwa, wewe ni tajiri mkubwa ikiwa Yesu anaishi ndani yako. Yesu wa simba wa kabila wa Yuda, Yesu wa Nazareti aliyoinuliwa msalabani, aliyosema nami nikiinuliwa msalabani kila mtu nitamsogeza, nitamsogeza. Ikiwa ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ongera sana. Haijalishi unapita katika magumu, na kupongeza, na kupongeza, kwa sababu mfalme wa falme yuko ndani yako. Nasema ongera, lakini nasema ole kwa wale ambao wametegemea waganga wa kienyeji, umetegemea washirikina, maana umetegemea wizi. Usitegemee kama wametegemea watapata watoto, walitegemea watazaa, wataolewa. Kwa sababu ya mizizi hiyo, nasema wewe binti, ole. Leo ukitaka amuru kubadilika, amuru kumrudilia Yesu wa Nazareti, amuru kumwambia Yesu na kurudilia. Amuru wewe mama, amuru wewe baba, duka lako ikabitse Bwana mabwana. Maana biashara vyako ubijenge juu ya Yesu ya Kristo. Maana maisha yako tena unaamuru leo ni mwamuzi wako. Naomba maana huyu yeye ambaye anakutazama usiku na mchana, huyu ambaye anakuangalia usiku na mchana, huyu ambaye hapungukiwe na nguvu, huyu ambaye anakuwa pamoja na wewe, huyu ambaye yeye ni kinga, huyu ambaye yeye ni mfalme wa wafalme, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ongera sana mtoto wa Mungu. Basi naomba ujumbe huu ukakae ndani ya mioyo yetu. Wewe ambaye unaamuru, maana umeguswa, unasema waganga wa kienyeji kwa heri, maana nyinyi ni wizi, nyinyi ni wachawi. Unakubali kuondoa mahirizi ndani ya nguo zako, ndani ya duka lako, ndani ya nyumba yako. Rudia maneno haya, nami ninakuongoza maneno haya.
Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Ninakubali kuanzia leo na kuomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha mauti, maana uliandika katika kitabu cha uzima. Ninakubali kuanzia leo. Karibuni, sema jina lako, karibuni kuanzia leo, maana tarehe 9, karibuni. Ninakubali maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, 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 amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kuamuru kuanza upya. Ongera sana mtoto wa Mungu. Na muda na saa hii tena tunaenda kuomba, kwa kuwa tunasema heri wanaomtegemea Bwana wa mabwana. Ikiwa wewe ni mgonjwa na madaktari wamefanya kila uchunguzi, magonjwa hayajaonekana, lakini we maumivu yanaendelea, na wengine magonjwa yameonekana, lakini wametumia madawa kadhalika, lakini hawasaidie, hali inaendelea kuwa ngumu. Inua mkono juu yako, weka mkono mahali ambapo naumia, mweke mkono mtoto wako, mweke mkono unaomuunguza. Omba pamoja nami, waamini kama Yesu yuko mahali hapa, aweze kukushughulikia, aweze kukufuta machozi, aweze kukuponya roho na mwili. Haleluya! Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako nikisema asante, maana kwa upendo wako na ndio umesababisha ukasema kwamba umetuchora katika viganja vyako, maana unatutazama usiku na mchana, na muda na saa hii kwa kunatutazama usiku na mchana. Ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye ana magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya preshe, magonjwa ya roho, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya vidonda. Muda na saa Bwana Yesu, navileta mikononi mwako Bwana. Tazama amegusa na mkono wake, maana naomba badilisha mkono wako, mkono wako kuwe mkono wako Bwana Yesu, maana ninapokuita ninajua unaitika. Ulisema niite wakati wa tabu, nami nitaitika. Boshikarabasaka torobo bokondoroboshirabasaka rikandoroboshirabasika rikatarabasaka ribashindarabasaka rikorobosaka ritandarabasaka. Enda ugusa Bwana Yesu, enda ugusa Bwana Yesu. Wewe ni King of King, wewe ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Yesu anapita. Enda ujiweke wazi kaka, enda ujiweke wazi mama, wewe binti, wewe baba, enda kumkabisa. Haijalishi ni magonjwa sugu, magonjwa ya mahini, magonjwa ya kisukari, wengine vidonda tumboni, wengine maumivu katika kifuani. Yesu anaenda upita, Yesu anaenda ugusa muda na saa hii. Enda kumwambia unapowagusa wengine, naomba Yesu niguse. Mukabise mbavu zako ambapo una maumivu, mukabise goti lako ambao umeshinda usiku na maumivu, unatoa machozi. Mwambie Bwana Yesu, chukua homa yangu, maana kichwa kinaumiza. Mwambie Bwana Yesu, gusa macho yangu. Bosharabasika torobo bokondarabasaka ribashandarabasaka rikorobosika torobo rikatarabasaka ndoroboshirabasika ribabababasaka rikatorobosaka. Kuta zinaanguka, magonjwa yanayotokana na ushirikina ninaponda kwa jina la Yesu, ninaponda kwa jina la Yesu. Wengi wanasikia vichoma vinachoma, wengi wanasikia vitu vinatembea kama nyoka. Ninapromosha kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu inafuta, maana ni damu ya Yesu inateketeza, maana natangaza uzima, natangaza uzima unaoteka unaotokana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene uzima katika alfajiri ya leo, Katika usiku wa leo, maana umeteseka mama, usiku kucha hujalala, maumivu, mateso, natuma baosharaba riboshikorobo sakataraba boshandaraba sakatorobo ribakatarabasaka. Pokea kutawaliwa kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea ufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo yanatoweka, mapepo yanatoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Na kusigusa wajazito, gusa tumbo za wajazito, maana waguse, gusa viumbe vimo ndani yao, na waguse, wawezeshe kujifungua salama. Haijalishi kwa wamepromosha mimba, kila mara mimba zinaharibika. Mama amekata tamaa, anaona mwezi unakaribia, ule ambao mimba inaharibika, anaona mwezi mawiki unakaribia, lakini anasema kuwa imara. Ende akuita Yesu. Yesu akupe mlinzi wa kulinda kiumbe chako, maana damu ya Yesu Kristo wa Nazareti izunguke na ifunike kiumbe kilio ndani yako, ifunike kiumbe kilimo ndani yako, itengeneze maana tumbo lako kwa jina la Yesu. Sante Yesu. Enda ugusa tumbo za watasa ambaye ameitwa tasa huyu mwaka 2024, mwaka wa kufunguliwa. Maana ipokuwa utasa hatakuwa furaha, hatakuwa furaha kwa jina la Yesu. Naamuru hiyo tumbo ya tasa ambaye ni tasa miaka zalika, miaka 9, miaka 7, miaka 5, miaka 4, miaka 3, naamuru kwa jina la Yesu. Haijaisha roho ambayo imezuia inaporomoka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya shetani, hiyo roho ya ibilisi ambaye imezuia leo inaangamia kwa jibo shikoto boshikoto boshikoto boshikopo, inapotea inatoweka kwa jina la Yesu. Naamuru tumbo hiyo kufunguka kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Basi naombea walio wabinti wanahitaji kuolewa, maana mwanaume mwema anatoa kwako na mwanamke mwema anatoa kwako. Enda kuachilia mema, enda kuunganisha mbavu kama utakavyo Bwana Yesu. Asante Mfalme, wasaidie walio mahakamani, walio jeri, walio gerezani, enda kuwatetea Bwana. Wengi wamesingiziwa, huu ni mwaka wa kufunguliwa, maana tangaza mwaka wa amani, mwaka wa kufunguliwa, maana ukawatumie Bwana Yesu, uwasimamie Jehova. Wewe ni avokado wa kweli. Asante Mfalme, tunajifunia kwa damu yako Bwana Yesu. Tawala wanahitaji kazi. Mama huyu anaendelea kutaka kazi. Huyu ni mwaka wake, huyu ni mwaka mafanikio, huyu ni mwaka kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, tukubali tujifunie kwa damu yako ya thamani. Tufiche chini ya damu yako Bwana Yesu, tufiche chini ya mababa yako Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, utakie kila heri, lakini wewe na mimi twende utafakari juu ya mwisho wetu, maana tukitafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe, hatutatenda dhambi kamwe. Tuendelee kuombeaniana, mtoto wa Mungu, tusisahau kuombeaniana, maana tunapoombeaniana tunasaidiana katika safari ya kuelekea mbinguni, na tumwamini Yesu Kristu mfalme wa falme atatufikisha salama. Mubarikiwe sana, ubarikiwe mtoto wa Mungu unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa nafasi tena. Amina. Uwe na wakati mwema na siku njema. Mungu akae pamoja na wewe. Amen.
Wadumisha Mungu, wadumisha.